Moja kati ya changamoto kubwa zinazowasumbua wanaume kichwa ni kuweza kurudi nyumbani akiwa amechoka, ametoka zake kazini, anakutana na mke wake, mama watoto wake, halafu anashindwa kuperform tendo la ndoa vizuri. Hii inawaumiza sana kichwa kwa sababu wanawake huwa wanawaza mambo mengi. Mwanamke uliyekuwa naye nyumbani hawezi kuamini kama wewe umetoka kazini na haujapitia sehemu nyingine yoyote. Anaamini kwamba kushindwa kwako kutekeleza tendo la ndoa kwake, basi kuna sehemu ulipitia. Hivyo inaweza kusababisha kwamba hamu yake yote imeisha huko alipopitia, na kwake hakuna tena hamu ya kwake yeye. Yaani hauna tena ile mzuka naye, mzuka umeshaumaliza nje. Hivyo unaanza mzozo na mgogoro mpya, umepitia wapi? Kumbe ana changamoto tu ya katika swala la uzazi inamsababisha kwamba yeye ashindwe kuperform vizuri lile tendo la ndoa pale kwa mkewe. Sasa hii ni changamoto kubwa, na wanaume wengi tumekuwa wadhaifu tukifikia katika hatua hii, kwa sababu haujapitia sehemu yoyote, lakini ukifika nyumbani mkeo akianza kukutikisa tu lazima uwe dhaifu, kwa sababu maumbile yako hayafanyi kazi vizuri, na hii inatokana na sababu nyingi mbalimbali. Sababu zinazoweza kusababisha kwamba mwanaume ashindwe kuperform vizuri, huenda katika ujana wake alifanya sana masturbation. Lakini pia ni labda ni mtumiaji wa vinywaji vikali, yani pombe kali, ama mtumiaji wa sigara kali, yani bangi na madawa ya kulevya, vitu vingine tofauti whatever. Lakini pia labda ni mtumiaji sana wa vyakula vyenye mafuta mengi. Vyakula vyenye mafuta mengi huwa vinasababisha pia kuleta athari katika swala zima la kiungo cha uzazi, yani shida ya upungufu wa nguvu za kiume huwa inachangiwa na vyakula vyenye mafuta mengi. Sasa huenda ana shida hiyo, ama aliumwa sana kwa muda mrefu akatumia madawa mengi, au ni mgonjwa wa kisukari, pressure, figo. Kwa hiyo inamsababisha mwanaume zile homoni zake kwanza huwa zinashuka za testosterone, halafu zinakuwa zinamsababishia yeye kukosa ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa kabisa. Sasa kama inamsababishia kukosa ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa kabisa, kuna vitu nitakuelekeza hapa uweze kutumia, lakini kama utaona matumaini ni madogo, basi utanitafuta na imani kwamba nikuandalie dawa iliyokuwa nzuri sana kwa upande wako. Vitu vinavyokusaidia uweze kutafuta ni vitu vya aina tatu. Tafuta garlic ya unga, yani unga wa kitunguu swaumu. Tafuta maziwa mgando, tafuta tende, tafuta na darasini ya unga. Changanya hivi vitu vinne, vichanganye vizuri kabisa. Ukishavichanganya vizuri, huwa unatumia vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili jioni, kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Mimi na imani kwamba utakaa vizuri sana. Lakini kama haijakuletea matumaini hayo, basi nitafute. Na kama una changamoto ya sukari, una changamoto ya pressure, una changamoto ya masuala ya figo, inakusababishia kwamba wewe kukosa ile hamu ya tendo la ndoa vizuri, inashinda kusababishia kwamba kukosa nguvu za kiume, basi hebu nitafute kwanza nikuandalie dawa nzuri ambayo kwa ajili kwanza ya kuweza kucontrol sukari yako na kuweza kucontrol pressure yako ili uweze kurudi katika hali nzuri. Ni mtaalamu witch doctor ninayekushauri kila siku. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia kila la heri. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Kila la heri, bye bye.